Makiwa kwa wote walioweza kuondokewa. Tukiachana na hayo, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imenyoshewa kidole cha lawama baada ya kukosa kuajiri walimu waliohitimu nchini. Fahamu ni nani kanyosha kidole hicho cha alama kwa taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Simon Hisa.
Lawama hizi zimeelekezwa na katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT tawi la Bungoma ya Kati, Moses Masika, ambaye anasema tangu walimu waliojaza fomu za kupata kazi kutoka kwa tume hiyo mwezi wa Januari mwaka huu, tume hiyo kwa sasa imesalia kimya, huku akiisuta kwa kukosa kuheshimu katiba ya Kenya ili kuajiri walimu hao.
Hawa walimu ni wale ambao wanaenda kuchukua nafasi ya walimu ambao wanastaafu na wale ambao hata wamekufa ama wametoka na kupata kazi katika sekta zingine. Kwa hivyo tume ya kuajiri walimu tungependa iharakishe uajiri wa hawa walimu ili waweze kujaza pengo ambalo limeachwa na hawa walimu ambao wamestaafu ama wale ambao wametoka katika uajiri wa walimu.
Ameitaka halmashauri ya bodi ya kusimamia shule za msingi kutoa mwelekeo unaofaa katika kukabili sekta ya elimu ambayo imekuwa ikididimia kwenye baadhi ya shule.
Nafurahia mpango ambao umetolewa katika Wizara ya Elimu kuhusu kuhamasisha wasimamizi wa halmashauri za shule. Tumejua kuwa halmashauri za shule zimechangia sana matokeo mabaya au matokeo mabovu mazuri katika shule. Kuna viongozi wale ambao hushinikiza kwamba fulani aingie, yani wale hasa wanasiasa. Lakini naona kuwa kulingana na mwelekeo mpya, viongozi ama wanachama wa halmashauri za shule wanachaguliwa kwa njia nzuri, na kwa leo wamehamasishwa kuhusu wajibu wao.
Kauli iliyotiwa alama na mwenyekiti wa wakuu wa shule za msingi Bungoma ya Kati Alfred Kibiti, ambaye anasema hatua ya kutokuwepo na bodi isiyoweka mazingira yanayofanikisha elimu mara kwa mara huwa inahujumu shughuli za utendakazi wa walimu.
Improvement of performance in our schools, they play a key role. And today we have had quite a big number of them who came to be sensitized, and we are hoping as they go back, we have told them that this was just but a small number of them. There were only about 4, including the heads of schools. But those ones that are still at the school, we are hoping that as they go back, they will hold a similar meeting to sensitize those parents or board members so that they go together as one team.
Aidha, amewarai walimu kutii masharti ya tume hiyo pamoja na Wizara ya Elimu nchini msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti.
Ningependa pia kuwaomba walimu wenzangu kwamba kwa mujibu wa sheria Code of Ethics, hatufai kujishughulisha katika masuala ya siasa. Tunafaa kujishughulisha katika upigaji kura peke yake. Lakini ni kinyume cha sheria iwapo walimu watapatikana pia wamepanda pickup ama wanapanga mikutano ya siasa, pale tutakuwa tunaenda kinyume cha sheria za elimu.
Matamshi sawia yalitolewa na afisa wa elimu Bungoma ya Kati David Ayeta, ambaye anasema Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na TSC hawatakawia kufurumisha shoka lao kwa mwalimu atakayevunja kanuni za maadili ya wizara hiyo, vilevile tume hiyo kwa jumla.
And more so, we want to appeal to our teachers, the members of the teaching staff, to be able to be neutral, to be able to be non-partisan, to the extent that they are able to look at the needs of children's education as our immediate priority, rather than taking keen interest into partisan political activities.
Wamesema haya kwenye kongamano la siku moja la wakuu wa shule za msingi pamoja na halmashauri ya bodi ya shule za msingi. Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Simon Hisa.
Okay, thank you.